Tuanze na ligi kuu kwa mara ya pili. MLINDA MLANGO wa timu ya JKT Tanzania Ahmed Abdulrahman ameendelea kuigharimu timu hiyo kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara baada ya hii leo kufanya makosa ya kizembe na kuifanya Tanzania Prisons kusawazisha na kuikosesha timu yake ya JKT Tanzania pointi tatu muhimu katika mechi hiyo. Kipa huyo alifanya makosa hayo kwenye dakika 83 ya mchezo huo wakati timu yake ikiwa mbele kwa bao 2-1 na kuikosesha pointi muhimu za ugenini dhidi ya Tanzania Prisons.
Nyuma ya mpira mita kadhaa tu hivi kutoka kwenye mstari ule wa kuingia eneo la 18, amejaribu kuchonganisha kiupiga moja, Jeremia Juma. Baba namna gani wanaruhusu JKT Tanzania. Magoli ambayo yamefungwa leo ni magoli magumu magumu. Angalia mashabiki wanachachawa nje. Black Lives Matters. Abdurrahman Mohamed pale pale alipokuwa amesimama ndiko ambako mpira umepita.
Abdulrahman anafanya makosa hayo kwa mara ya pili baada ya kufanya makosa kwenye mchezo dhidi ya Yanga kule jijini Dodoma na kuifanya timu yake iambulie sare ya bao 1-1, na leo amefanya makosa mengine kwa uzembe wake ukishinda kuzuia mpira mwepesi. Na katika michezo mingine iliyochezwa hii leo, Mtibwa Sugar imeendelea kuichimbia kaburi ya kushuka daraja Singida United baada ya kuifunga bao 3-1. Mbao FC imefufua matumaini baada ya kuilaza Coastal Union bao 1-0. Mwadui nayo ikashinda bao 3-0 dhidi ya Lipuli Wanapaluhengo, huku wazee wa kupapasa Ruvu Shooting wakiwa nyumbani katika uwanja wa Mabatini kule Mlandizi mkoani Pwani wametoka sare bila kufungana na Wanakuchele Ndanda FC.